Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Ridhiwani Jakaya Kikwete amewataka watumishi wa wizara yake kuwafikia vijana katika kutambua changamoto zinazowakabili na kuzitatua. Ridhiwani amesema dhamira ya serikali ni kuona vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa zinazozalishwa na sekta mbalimbali. Akiwa katika ofisi ya wizara yake kwa mara ya kwanza iliyopo mji wa serikali Mtumba, amesisitiza kuwa watumishi wa ofisi hiyo kuongeza ufanisi katika kuratibu shughuli za vijana na masuala ya ajira nchini ili kutimiza matarajio ya vijana katika kukuza maendeleo ya taifa.
Ni wizara ya coordination. Malengo yangu ni kwamba nataka tuwafikie vijana. Sisi tusiwe kikwazo. Tuwe idara ambayo itazungumza kwa niaba ya vijana. Kwamba leo hii tukitaka tujue vijana kwenye madini, kama kwa mfano juzi Mheshimiwa Rais alivyosema, vijana kwenye madini wanaishije, maisha yao yakoje, je, wanaangaliwa vizuri, wanafaidika na sekta, nini changamoto zao? Na ndiyo mambo ambayo Mheshimiwa Rais juzi alipokuwa anatukabidhi mamlaka alituambia kwamba nendeni mkafanye jambo hilo. Lakini pia kujua idadi pia ya vijana walioajiliwa katika kila sekta. Maana yake ni kwamba idara hii iwe ni coordinator, kwamba tutarajie siku moja kwamba tukikutana kama hivi tunaulizana, basi kuwe na mawasiliano yamekwisha fanyika na wenzetu, kwa mfano Wizara ya Kilimo yameshafanyika na Wizara ya Maji, yameshafanyika na wizara mbalimbali, na idara mbalimbali, miradi mbalimbali, ili kiasi kwamba tukisema kwamba jamani, tunafika sehemu kwamba tunahitaji kutoa taarifa ya ajira za vijana, tuwe na uwezo wa kusema bwana, katika ajira wa vijana walioajiriwa katika formal sector wako kadhaa, kwenye informal sector wako kadhaa, ili iweze kutusaidia sisi kama wadau wa maendeleo ya vijana tuweze kuwa mstari wa mbele katika kila jambo.
Katika hatua nyingine, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu Ridhiwani Kikwete amezungumza na vijana na kueleza kuwa tayari serikali imetunga sheria ya Baraza la Vijana la Tanzania sura namba 441 na kanuni zake ili kufanyia kazi changamoto za vijana na kupata chombo bora cha kuishauri serikali katika masuala ya maendeleo ya vijana nchini.
Vijana wana changamoto nyingi sana. Serikali inatambua changamoto kubwa mlionayo ya ajira ambayo nyinyi vijana mmekuwa mnalalamikia sana katika maeneo mbalimbali. Serikali inatambua juu ya hitaji lenu la ushirikishwaji wa baadhi ya maeneo ambayo mnaamini kabisa kwamba kama mkipewa nafasi ya kushirikishwa mnaweza kuleta chachu au kusukuma mabadiliko fulani katika maendeleo yetu. Nataka kuhakikishia vijana wenzangu, lakini pia wote mliopo katika ukumbi huu, kwamba serikali yenu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imesikia vilio hivyo na majibu yameanza kutafutwa, mengine yamepatikana na kazi ya kutatua kero hiyo inaendelea. Hivi karibuni tunatarajia kuzindua sera ya maendeleo ya vijana ya taifa. Sera hii ndani yake inakwenda kutoa majawabu baadhi ya kero ambazo vijana wanalalamika, ikiwemo ya ushirikishwaji. Ndani ya sera hiyo, katika moja ya jambo la msingi na kubwa zaidi, inakwenda kuzungumza juu ya jinsi gani vijana wataweza kushirikishwa katika ngazi zote mpaka ikiwemo kwenye ngazi za vijiji na vitongoji katika maeneo wanayoishi.
Amesema serikali imedhamiria kuendelea kutekeleza programu ya uwezeshaji vijana wenye vipaji na wajasiriamali ili kuweza kuanzisha na kuendeleza miradi ya ubunifu pamoja na ujuzi wao ili waweze kujiajiri na kuajiri vijana wenzao. Mimi ni Zaituni Mkwama, Daily News Digital.